Watu vua viatu, watu kanyaga viatu.
Kanyaga tu bwana, sisi tumeshakanyaga.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'du. Mheshimiwa mbunge wetu wa Mlalo, Sheikh kama alivyomuita Sheikh Abdallah, Sheikh Rashid Shangazi. Sheikh Yusuf, wajua maana shangazi? Nadhani wengine mkisikia shangazi mwajua ni yule dada yake baba. Aa, sio ile. Kikwao hawa wanaita shangazi. Kuna jani fulani hilo likiingia kwenye mimea ni hatari na vuruga vuruga, na sio rahisi kulitoa mpaka uchimbe kwelikweli. Ndio hiyo hapo nyuma. Asema mheshimiwa, tumeambiwa tukae na wenye akili kubwa, akimwishiria Ustadh Yusuf. Ni kweli Ustadh Yusuf ana akili kubwa, lakini hata yeye mbunge pia ana akili kubwa. Ishara ya kwamba ana akili kubwa, hotuba yake aliyoitoa hapa akiwa kama mwanasiasa. Ingekuwa ni mwanasiasa mwingine lingekuwa moja katika mawili. Angeanza kutoa aya na hadithi, hali ya kuwa kuna kina Mwalimu Abdallah hapa, pengine angetoa aya watu wacheka, yeye ajua wamshangilia, kumbe wamcheka. Lakini yeye huko hakugusa, ona huku sio kwangu. Lakini pia vile vile maneno yake yalivyokuwa mafupi yanaishiria akili kubwa vile vile. Ama kuhusu Ustadh Yusuf, akili kubwa inajulikana anayo, na ndio hata mimi mara nyingi akisimama akasema mimi naona maneno yameshakwisha, hata hapa pia yamekwisha. Labda tu kwa faida yako Mheshimiwa Shangazi, huku kwenye dini pia wapo maprofesa na wapo madokta na wapo wenye majestri, yani masters. Hizo shahada zipo, lakini sasa ukizichukua mara nyingi ukilinganisha na wale waliokaa jamvini wakasoma shaghala baghala, basi utakuta yule profesa hafui dafu. Bora tu kuwe na akili kubwa kama hiyo ya Ustadh Yusuf. Mtu akiwa na akili kubwa kama hiyo, alafu akakaa jamvini akasoma, na yule mwingine akenda akachukua shahada ya kwanza, ya pili, ya tatu, akafanya na utafiti akawa profesa. Huku kwetu aitwa ustadhi. Hii ustadhi tunaoitana hii ina maana kubwa sana kwa wenyewe huko. Wapo, lakini akili kubwa ndio muhimu kama ulivyosema. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyokushasema, maneno yamemalizika, wala hakuna haja ya kuongeza. Kitu kikubwa tu tunachotakiwa tukichukue katika maneno yale ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa akatoa mafunzo makubwa sana kupitia qasas. Tukiambiwa kwamba Qur'ani tukufu ndani yake kuna kila kitu, haina maana kwamba pale ndani Utaambiwa kwamba ukitaka kupanda mahindi chimba shimo la ukubwa fulani, kati ya shimo na shimo ya masafa fulani. Sio maana hiyo, lakini ni kwamba mle ndani ukifuatilia, pengine ndani ya kisa tu cha watu waliotangulia unaweza ukajifunza, kama tulivyoona katika kisa cha Ashabil Kahfi, namna gani tumefundishwa pale kwamba mtu aliyelala muda mrefu tena kalazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuachwa tu akalala kapinduliwa ubavu huu na ule kwa ajili ya maslahi ya mwili wake. Ni mengi ukiangalia katika Qasas, hata tukiangalia katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam, kuna faida nyingi sana zinapatikana katika hizo. Ni katika ile aya baada ya kuwa Nabii Yusuf yuko jela, mfalme alipoota ile ndoto akawaambia watu wake, inni ara sab'a baqaratin simanin yakulhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin. Asema kwamba hakika mimi nimeota ng'ombe saba wanene wanawala ng'ombe hao ng'ombe saba waliokonda, lakini pia nimeota mashuke saba yaliyo mabichi na mengine saba makavu. Ndoto hii aliiota mfalme na akawaambia watu, haya jamani, itafsirini ndoto hii. Wengine wakasema hiyo ni adghathu ahlam, ndoto mchanganyiko, haina faida yoyote, au ni ndoto mchanganyiko kwamba ni ngumu kuijua kutokana na mchanganyiko wake. Lakini Nabii Yusuf alipokuwa jela kule, kuna watu wawili ambao walimjaribu, kwa sababu katika ujuzi aliopewa Nabii Yusuf ni kutafsiri ndoto. Sasa wenzake wawili aliokuwa nao jela kule wakaona huyu bwana afasiri ndoto, hebu twende tukamjaribu sasa. Mmoja akapanga ndoto yake ya uongo ya kwamba yeye kabeba mikate kichwani yaliwa na ndege. Mwingine akapanga kwamba kaota akamua tembo. Wakaenda kwa Nabii Yusuf wakamuuliza. Nabii Yusuf akawaambia kwamba wewe ulioota kwamba umebeba mikate kichwani yaliwa na ndege, utakwenda kusulubiwa wewe. Hapa
Asi sana hiyo.
hapa. Wewe utasulubiwa, kwamba nyote nyinyi mtatolewa hapa jela, lakini wewe utakwenda sulubiwa. Na wewe uliyeota akamua tembo, utakwenda mkamulia bwana wako tembo. Wakamwambia tumekudanganya, hatujaota. Akawaambia qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiani, hilo lishahukumiwa tena, hilo jambo mlokuwa mkiuliza ndo hivyo hivyo nilivyowaambia, hata kama hamkuota, maadamu mmeniuliza nimewajibu, ni hivyo hivyo, na kweli ndivyo ilivyotokea. Sasa yule ambaye alitoka jela kule akaenda ili ende akampe mfalme kinywaji akamkamulie tembo, basi yule bwana akasema mimi nimekumbuka kule kuna mtu, ngoja nitumeni nikamuulize. Niende kwa Nabii Yusuf nikamuulize. Alipofika kule akauliza, Yusuf ayuha siddiq aftina fi sabi baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijaf, hebu tupe fatwa katika ng'ombe wanene saba ambao wanawala ng'ombe hao ng'ombe wengine saba waliokonda, na vile vile tupe fatwa ya mashuke mabichi saba na mengine makavu saba. Nabii Yusuf akamwambia yule bwana, nyinyi bwana mtalima miaka saba ambayo itakuwa ina neema, mtavuna vizuri sana, lakini kile mlichokivuna kile msikichezee, Wala msikitoe katika mashuke yake, kiacheni vile vile. Halafu mtoe kidogo tu kile mtakachokula, kwa maana muwe mwakitoa kidogo kidogo kule kwenye mashuke kile ambacho mtakula, lakini kingine kibakie mule mule kwenye mashuke. Halafu itakuja sasa miaka 7 ambayo ni migumu, watu watakuja kutoka sehemu mbalimbali kuja kutaka msaada wa chakula kutoka kwenu, watakuja kuhemera kwenu, maanake watakuja nunua chakula na nini. Kwa hiyo haya yalikuwa ni mafunzo makubwa sana. Hapa kwanza tunafunzwa al-iqtisadu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-iqtisadu fi nafaqa nisfu al-maisha, kutumia vizuri ulichonacho ni kuyahifadhi maisha. Iktisadi katika lugha ya Kiarabu hutumiwa kwa maana ya ukati na kati wa jambo, lakini pia hutumiwa kwa maana ya uchumi. Lakini hata ukiangalia hapa utakuta pana mambo ya kiikonomi hapa, kwamba watu wavune, lakini wakishavuna watahifadhi namna gani, wakitumie namna gani kile walichonacho, wakibanie. Tena wamefundishwa mpaka namna ya kuhifadhi vile vile. Nadhani hiyo pia ni fani peke yake, mbali ya uchumi, namna gani watahifadhi, halafu watumie kidogo kidogo, wasitumie kwa fujo. Halafu hiki hiki kitakuja kuwaingizia mapato wao, watawauzia watu wanaotoka sehemu mbalimbali wanaokuja kutafuta nini? Chakula. Tayari hapo kwamba watapata mapato, ni uchumi huo, lakini pia watawasaidia na watu wengine. Kwa nakuta ndani ya hii aya kuna moja katika makasidi ya Uislamu. Katika makasidi ya Uislamu ni kuhifadhi nafsi, kuhifadhi dini, kuhifadhi nasab, kuhifadhi mali. Kwa hiyo katika makasidi ya sheria hapa tunakuta kuna kitu kinaitwa hifdhul mali. Manake hii mali wataihifadhi, ambalo hiyo hifdhul mali ni katika mambo ya kiuchumi. Kwa tunaona namna gani Qur'ani jinsi inavyoongoza katika haya maisha, namna gani tunaweza kuishi kwa kuitumia Qur'ani iwapo Qur'ani hii tutaitaamal. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, je, hawaifikiri vizuri Qur'ani au juu ya nyoyo kuna makufuli ya hizo nyoyo zimefungwa? Tadabburi ya Qur'ani ni kitu muhimu sana. Na tutafanya vipi tadabburi ikiwa twaisoma kwa kuichocha chocha? Itakuwa ni jambo gumu sana. Lazima tuisome sana, ingawaje kila mmoja ataruzukiwa kivyake Qur'ani. Kuna atakayeijua sana akabobea, kuna atakayeijua kwa kiasi chake, kuna ambaye itakuwa haijui sana, lakini akipata aya moja tu ana uwezo wa kukaa chini na kuitafakari na akaweza kuzalisha, ndo hao wenye akili kubwa. Kuna mwingine ambaye itakuwa yeye uwezo wake ni mdogo sana, lakini pia atakiwa kila ndege aruke kulingana na nguvu ya ubawa wake. Lakini Qur'ani sio kitu cha kukiacha pembeni hata kidogo, wala sio kitu kama tunavyokidhania kwamba ni kitu kifinyu sana. Qur'ani sio kitu kifinyu hata kidogo, ni kitu ambacho ni kipana. Lau wewe waamua toka wapata fahamu, wapata tamyizi, ushughulike na Qur'ani tu, uache mambo mengine yote. Iwe wewe watafuta mle ndani ya Qur'ani aya inayosema hivi, aya hii tunapata kitu gani hapa ndani? Kuna aya hii yazungumza hivi, nini kipo hapa ndani? Labda kuna mwanazuoni fulani ambaye ni hodari kwa Qur'ani nchi fulani, nimfuate kwanza nikakae naye kwa muda fulani niweze kupata mambo yale ambayo atanifidisha. Basi wewe unaweza ukaishi miaka 60 70 toka umepata fahamu miaka 7 8 mpaka 10, unaweza ukaishi miaka 60 70, lakini hujaimaliza Qur'ani. Ni kitu kipana sana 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 sana. Na ndio maana utakuta hata wale wanawazuoni wakubwa walioitafsiri Qur'ani Hakuna aliyetafsiri akamaliza fani zake zote. Utakuta kila mtu ameitafsiri ameelemea zaidi katika fani yake. Ukimkuta mtu kama Al-Alusi mwenye Ruhul Maani, utakuta yeye zaidi ameangukia kwenye lugha na kwenye fiqhi, sababu yeye ni lughawi na ni faqihi Hanafi. Ukija kwa mtu kama Al-Fakhru Razi, utakuta yeye namna alivyoitafsiri Qur'ani zaidi amekwenda kwenye vipimo vya kiakili, manake yeye ni falsafiyu, ni mtu wa mantiki sana, ni mtu wa balagha sana, na ni mtu wa lugha. Kwa utakuta mambo ya lugha, falsafa na sheria, manake pia ni faqihi Al-Fakhru Razi. Ukienda kwa kina Ibn Kathir, ukienda kwa kina At-Tabari, utakuta wamepita mapito ya kuipokea, yani zaidi Qur'ani wameieleza kwa tafsiru bil ma'thur, kwa riwaya, kwa sababu wao ni muhadithaini hawa wawili, ni watu wa hadithi. Al-Hafidh Ibn Kathir ni muhadith anayetegemewa. Kwa utakuta mna nukati mle ndani za kifiqhi na nini, lakini sana wameelemea zaidi katika riwaya kuzithibitisha kwa mapokezi. Utakuta alhamdu peke yake inamaliza kurasa chungu mzima. Mara iyyaka naabudu imepokewa kutoka kwa nani, kutoka kwa nani, kutoka kwa nani, amesema ni hivi, kutoka kwa nani amesema ni hivi. Kwa kila mmoja, akina Thalabi, Athalabiyu ameifasiri pia Qur'ani, lakini sana ni mambo ya kilugha, kabezi zaidi kwenye mambo ya kilugha. Wamekuja huku nyuma muasirina akina At-Tantawi, utakuta sana kama hakuingia sana kwenye mambo haya ya lugha na nini, basi kwenye mambo ya sayansi. Maana At-Tantawi ana tafsiri mbili, kuna tafsiri Jawahiru tafsir ambayo hiyo utakuta ni umurul kauni, mambo ya kiilmu, sayansi ya ulimwengu na nini. Kwa yani Qur'ani ni kitu ambacho ni kipana sana, na kama mtu aamua kwamba ni yeye na Qur'ani tu, wala hawezi akakosa chochote. Na maana gani nikisema hivi? Na maana kwamba kuna fikra ya kwamba shekhe fulani yule kuna kitu kakosa, ana elimu moja tu ya upande mmoja, angepata elimu mbili yule, ingekuwa hatari sana. Yuko kijana mmoja aliwahi kusema kuhusu Sheikh Muhammad Abi Bakari, asema yule Sheikh Muhammad Bakari ana akili kubwa yule, angesoma upande huu wa shule yule, angekuwa hatari, angekuwa na elimu zote wenyewe asema. Kwanza tufahamiane kwamba huwezi kuwa na elimu zote. Nitafafanua na nieleweke. Sisemi kwamba watu wasende shule, sisemi watu wasende shule, sawa jamani? Hata mimi wanangu pia nawasomesha shule. Sema kasa jamaa tuambie watoto wasende shule yule. Kuna mwingine atasema mbona wanaye wasoma kule Tanga? Sisemi watu wasende shule. Lakini hapa kwenye hii fikra ya elimu zote hii ndo tunapopata kamimi hapa, nipeke wazi kidogo ili hasa wala alla huenda tukaa kuna kitu tumekipata katika uelewa. Elimu zote kwanza anasema huwezi zipata. Kwa nini? Elimu zote ni ipi na ipi? Utasema ni secular na elimu ya dini. Je, wale wanaosoma secular wana elimu zote za secular? Mtu aweza akasoma secular akapata elimu zote za secular? Hawezi. Lakini akisoma secular atakuwa ni daktari. Daktari huyo ukimuingiza kwenye uinjinia hamna kitu, ni daktari general. Ukienda ukimpeleka kwenye mambo ya meno hamna kitu, atakwambia sio fani yangu. Yeye ni specialist wa mambo ya moyo. Ukienda na sikio atakwambia hiyo sio fani yangu, mtafute daktari wa ENT, si ndio? ENT eh? Kwa sasa kwanza hapo unaona tu kwanza kwamba hata udaktari huyu secular hajaimaliza, si ndivyo? Na ni hivyo hivyo kwenye fani nyingine, mhandisi. Huo uhandisi pia nafikiri una namna namna, kuna sio civil engineering sio na nini, haya chemical engineering, unaona. Ukija kwenye mambo ya finance, naomba si huyu ni mchumi, yule ni mhasibu, huyo mchumi ambiwa huyu fani yake ni economic planning, yule sijui nini tourism, huyu sijui ana hiki ana kile. Kwa kifupi tu ni kwamba huwezi zimaliza zote, si ndio? Sasa kama ikiwa huyu mtaalamu wa huku peke yake hawezi maliza yote, je, msomi wa dini ataweza kumaliza yote? Hawezi. Kwa hiyo mtu hawezi kupata elimu zote, isipokuwa tu ni kwamba hizi elimu zilivyo, ni yule atakayesoma ilmu na akaisoma vizuri, anakuwa uelewa wake umepanuka, ataitwa msomi. Ndio maana msomi aliyesoma akawa daktari, huwezi ukalinganisha na mtu ambaye ameishia form 6, ameishia form 4, ameishia la 7. Huyu itakuwa ana uelewa mpana kuliko hawa. Ni hivyo hivyo sasa msomi atakayesoma dini, Qur'ani, akaielewa vizuri, hatakuwa na ujuzi kwenye mambo ya udaktari, hatakuwa na ujuzi kwenye mambo ya uhasibu, lakini akili yake itakuwa ni pana. Ni rahisi sana kuweza kumuingizia kitu chochote akaweza kukifahamu vizuri. Kwa mfano kama hapa Ustadh Yusuf amezungumza mambo chungu mzima hapa yanahusiana na uumbaji. Sheikh Abdallah hajasoma mambo ya uumbaji, lakini amesoma dini, ameelewa vizuri. Atakavyokuwa ameelewa Sheikh Abdallah ni tofauti na ambavyo ameelewa mtu mwingine ambaye hakusoma dini vizuri. Hii ndio hali ilivyo. Kwa maana hiyo basi ni vizuri wewe msomi wa dini ukajichanganya kidogo, ukaweza kujua kwamba hivi bili ya umeme ikiletwa naweza isomaje. Kajua hapa maana yake ni kwamba nadaiwa shilingi 50,000, nimetumia unit kadhaa, bili hii imesomwa tarehe kadhaa. Ukitumiwa message ya kwamba umetumia maji kiasi fulani, watakiwa ulipie kwa kumbukumbu namba hii, basi yale maji ujue kwamba nimetumia kwa usomaji wa mita huu hapa, ambazo sasa unit nilizotumia ni hizi, na pesa ninayotakiwa kulipa ni hii, na hili ni deni la mwezi uliopita, na namba siku hizi walipokuwa control number, namba ya kulipia control number ni hii hapa. Ukishakuwa hivyo, una uwezo huo kiasi kwamba ukiingia katika ulimwengu wote unaweza ukaenda nao sambamba, wewe na msomi mwingine ni sawa, hakuna tofauti. Si itakuwa naeleweka? Sisemi kwamba wewe ni daktari, hujawa daktari bado, wala sisemi kwamba wewe ni mhasibu, ila ni kwamba wewe uliyesoma Qur'ani kwa kiwango hicho kizuri ukawa umeelewa, na mahala popote pale ukenda ukitafuta njia tu ya namna ya, yani ukipata zile mukaddimati tu tayari una uwezo wa kusafiri, basi wewe ni sawasawa na yule ambaye ana fani nyingine hata ya kisekula, na akipata tu mukaddimati ana uwezo wa kuendelea mbele, akaweza kujisomesha na akajua kwamba hii inahusu nini, hii inahusu nini, hii inahusu nini. Almuradi tu isiyo kwa sababu wewe ni msomi wa dini, basi hata ukitajiwa kitu unit katika lugha ya Kiingereza wasema hiyo mambo sio yangu bwana, wapelekee wale kule, mimi bwana ni msomi wa dini. Wewe utakuwa huendi na wakati, lazima uende na mazingira vile yanavyokuelekeza. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema mimi sitosema, Lakini naona nimesema kushinda hata waliopita. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaojifunza, wanaopenda kujifunza, lakini pia wanaothamini ilmu ya dini. Labda kwa kumaliza nitoe tu faida moja. Sisi Waislamu tunagawanyika mafungu haya mawili. Kuna ambao hana fikra kabisa mwanawe ajue dini, wako hao. Hao moja kwa moja tunajua kwamba wamekosea na watoto wao hawatoijua dini, jambo ambalo ni makosa makubwa. Lakini wako ambao anatamani mwanawe ajue dini, lakini wanakosea. Moja katika makosa tunayofanya ni yale aliyozungumza Ustadh Yusuf hapa. Alisema hivi, shilingi 10,000 imeagizwa tuition, na huku mwalimu wa madrasa ataka shilingi 2,000. Manunguniko yatakuja kwenye hela gani? Tukasema kwenye hii 2,000 hii, kwamba mwalimu naye kazidi bwana, pesa hizo tutazitoa wapi sisi? Lakini wakati huu asubuhi kampa 10,000 apeleke wapi? Shule. Lakini wewe unaofanya hivyo pia wataka mwanao asome dini aijue, awe kama huyo mwalimu. Sema tu sasa wewe wataka apate na ziada, apate elimu ya secular. Sasa makosa tunaofanya hapa ni kwamba usipomthamini mwalimu wa madrasa, mwanao hapati elimu. Hii ni kanuni. Usipomthamini mwalimu wa madrasa, mwanao hapati elimu. Na ukimthamini mwalimu wa madrasa, kama si watoto wako wote, basi mmoja katika wao atapata kiwango kikubwa sana cha ilmu, au hata mjukuu wako, ili mradi mmoja katika watu walio katika kizazi chako hata ikosa ilmu. Haya tumeambiwa na mashehe zetu, na hata shekhe letu Sheikh Muhammad Abi Bakri alitutolea mfano yeye mwenyewe kwamba baba yake alikuwa akiwatukuza sana wanawazuoni, akiwapenda sana mashehe, akiwaheshimu na akiwakirimu. Faida ya kufanya vile ni kwamba mzee Abubakri au mzee Bakari maarufu alikuwa ana watoto, yani ana watoto wa kiume watano, ikiwa ni Sheikh Muhammad Abi Bakri, Sheikh Rashid Abi Bakri, Sheikh Maulid Abi Bakri, Sheikh Shehe Abi Bakri na Sheikh Burhani Abi Bakri. Hawa watano wote ni mashehe ninaokutajia, watofautiana tu kiwango cha ushehe, kwamba huyu ni shekhe sana kuliko huyu, huyu kuliko, lakini wote ni mashehe. Sasa hebu angalia wewe, ni matunda ya nini? Ya baba yao kuwapenda wanawazuoni, baba yao kuwakirimu wanawazuoni na kuwapenda. Haya kayasema mwenyewe shekhe, katuambia yeye mwenyewe. Na hata kuna mtu pia aliniambia, naambia wewe unajua kwa nini umesoma soma kidogo mpaka ukafikia hapo? Kwamba na mimi kidogo nimeweza kusoma soma mpaka angalau naweza simama hapa nikasema. Anaambia wewe ni baba yako ndo alikuwa akipenda watu sana mashehe. Kwa hiyo bwana ni mtu wa huku Sambaani, sasa hivi yuko Moshi, aitwa Shekhe Muhammad Bakari. Unamfahamu eh? Sasa yule bwana yule anaambia bwana pale Moa kwa baba yako pale ilikuwa siku ya Ijumaa, wale mashehe wale hakuna atakaye kwenda kwake mpaka kwanza aende kwa mzee Sadiki akale kwanza, hata kama mwenyewe hayupo yuko Tanga, lakini wazee watakwenda pale, mashehe wataandaliwa chakula, watakula, wakimaliza ndo ende makwao. Siku ya Idi mtu hakuna kwenda kwake mpaka akanywe chai kwa mzee Sadiki. Na nimeshuhudia hata kina Sheikh Abdurrahmani Mgaza, ilikuwa akija Tanga yule hana nyumba ya kulala ila kwa mzee Sadiki, akipishwa kitanda cha mzee Sadiki alale pale. Na pia mzee alikuwa akinipa hela mimi nipelekee Sheikh Muhammad Ayubu, ngaje sio nyingi kutokana na uwezo wake haukuwa mkubwa, lakini kiasi shilingi 2000 3 mpaka 5 kwa miaka ile alikuwa akinipa, akaniambia hii mpelekee shekhe. Kwa hiyo kama ukitaka mwanao apate ilmu ya dini japo kwa kiwango kidogo kama hiki chetu, wathamini waalimu wa dini. Lakini kama wewe ndio hao kina mwalimu apenda hela, mwalimu ajue hizi hela tutazipata wapi sisi, Au kama huyo alimwambia mtoto wake, kamwambia mwalimu sijaokota, mtoto katuma shilingi 500. Walipatana wazazi kila wiki shilingi 500. Mtoto kaambiwa nenda kalete hela. Afika kule mwambia mzazi, mzazi anambia mwambie mwalimu sijaokota. Na maskini mtoto mdogo hajui hili wala lile, akaenda mbio mpaka kwa mwalimu. Mwalimu we, baba asema hajaokota. Hebu niambie sasa, huyo kweli mtoto wake ataweza kuwa mwanazuoni? Na akiwa basi ujue atakiwa alipizwe. Kama mtoto huyo atapata ilmu, ataishi katika maisha magumu sana, ili vile alivyovifanya mzazi wake na yeye ende akakutane nayo yale. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa.